Hello, mambo vipi rafiki na coders wote? Leo natamani tujifunze somo jepesi lakini nzuri sana kuhusiana na custom object ndani ya JavaScript. Tuna aina mbili, moja ni custom, nyingine ni global. Global inakuwa zile ambazo zishaandaliwa, lakini hii nazungumza leo ni kuhusiana na custom object. Kwangu mimi ni muhimu zaidi kwa sababu unatakiwa uitengeneze, zile zingine inakuwa tayari zishaandaliwa, hizo global. Kitu cha kwanza unatakiwa ukifanya ni kuandika, kujua syntax zake zikoje. Lakini kabla hujaenda kwenye syntax, ni vizuri kujua kwamba umuhimu wake wa object ni kwamba inabeba taarifa nyingi ndani ya variable moja. Kwa hiyo lazima ina ufanano mkubwa sawa na kuna ufanano mkubwa kati ya object inavyoandikwa na array. Zote zinabeba taarifa nyingi ndani ya variable moja. Kwa mfano hapa naweza kutumia labda neno person au tukazungumzia tukaandika tu mtu, alafu tukaweka alama ya sawasawa, tutaweka hizo curly bracket zetu, alafu ndani tunaweza tukaandika sifa za hao watu. Kwa mfano jina, huyo mtu tukaandika jina, tukampa jina Baraka, sawa, unaweka koma, alafu pili tunaweza tukampa jinsia, tunaweza tukampa me, alafu tunaweza tukampa umri, tunaweza tukampa miaka 400, sawa. Lakini pia tunaweza tukampa labda utaifa, tunaweza tukampa TZ, Tanzania, TZ, tosha kabisa. Hii namna ya kuweza kuexecute hii object, namna ya kuweza kuitekeleza au kuprint ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kwamba lazima uhakikishe hii variable unaiunganisha na hizi object zilizoko ndani ya majina ya hizi property. Kwa mfano nikisema labda tuchukulie mfano document.write, si ndio? Ndani nitakachokifanya nitachukua mtu, si ndio, nukta jina. Nikienda nikaisave, nikaihifadhi, alafu nikairun, nikaenda nikairun, utaweza kuona kwamba itatokea Baraka. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaweza kuunganisha kati ya hii jina variable hii ya variable ambayo ni jina la variable ambayo ni variable ambayo inabeba taarifa za hii object yote, inabeba vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuja unaiunganisha na hizi nini, hizi object name, hizi object name. Kwa mfano hapa nikibadilisha nikaandika kwa mfano labda umri, utaona pia inafanya jina inajitokeza. Utaona inajitokeza hapa miaka 400. Sawa. Lakini humu ndani pia tunaweza tukafanya kitu kimoja. Kwa mfano tunaweza tukaweka kitu kinaitwa method. Ndani yake kuna kitu kinaitwa method. Ni kama ni function, lakini jina zuri sahihi la kitaalamu wanaita ni method. Ni function ndani ya object. Sasa unaweza aje kui execute. Kwa mfano labda nizungumzie ni mweke kaka yangu, kaka. Ndio. Alafu hapa nitakachofanya nitaandika function hiyo ambayo humu ndani tunaita ni method. Na tutapitisha variable kama kawaida, the parameters, na tutaweza kuicall, tutaita nje kama kawaida. Tukiwa ukifanya hapa tukasema return. Return hapa tumpe jina labda brn, sawa, jumlisha seme ni kaka yangu wa kwanza mwenye umri wa, ndio. Hapa nitakwenda nitajumlisha, halafu nitakachokifanya nitachukua, nitatumia labda kwa mfano this na naelekeza na point hii object ndani yake. Mwenye umri wa miaka, ndio.
This naenda kuchukua umri, naweka umri hapo, si ndio? Maanake nimeipoint hii object ndani yake. Kwa hiyo itachukua this nukta hii hapa na itakwenda itatekeleza. Sawa. Kwa hiyo hapo kwa mfano nikienda kwa sababu lazima tuiite, lakini pia kuna kitu hapa hatujakitafsiri ambacho ni hii BRN na haijatambulika nini. Kwa hiyo hapa tuipitishe kama parameter kama kawaida BRN. Kwa hiyo huku nje ya hii object lazima tuje tui call hii function, na ili kui call lazima tufuate utaratibu ule ule kwamba lazima tuchukue hiyo variable, tutakuja na jina la hii function ambayo ni method ni hii kaka. Kwa tutakachokifanya hapa, kwa mfano naweza nikaitengenezea variable, japokuwa sio lazima, lakini nitaitengenezea variable. Nikishaitengenezea variable naweza nikasema labda jibu letu, si ndio? Au matokeo. Nasema kwamba naiita, nasema ni mtu, hii ni dot nukta, si ndio? Kaka. Hapa naiita hii function. Sasa nikishaita hii function, ndani yake nitakwenda kutafsiri BRN ni nini. Jina nitakuwa ni jina ambalo nimelileta na Bruno. Kwa hiyo hapa tayari nikienda nika execute itakubali. Kwa nikisema kwa mfano na click na print, nitakachokiprint hapa ni matokeo. Kwa mfano tukisave na tukaenda tukarun, tukisave tukienda tukarun, kama hakuna sehemu tumekosea kuandika maandishi yetu, tunaona iko sawa, imetoka kama hivyo. Kwa mfano Bruno ni kaka yangu wa kwanza mwenye umri wa miaka 400. Sasa hapa kuna kitu hapa, nafasi, sawa. Kwa kilichotokea hapa ni nini? Ni kwamba tumefuata utaratibu ule kwamba hii ni variable katika object, ni jina la nabeba taarifa zote za object. Kwa lazima uiandike kwanza. Kwa hata nilipokuja kuita function, kama ambavyo function inabidi iitwe, kwa sababu kama ingekuwa ni function peke yake tungetumia tu jina na hapa tusingekuwa na hii mtu. Sawa? Kwa tumeitumia kwa sababu ni utaratibu wa object katika kuita taarifa ambazo ziko ndani ya brackets, mabano ya hii object. Kwa nimeichukua hii nikaiunganisha na hii method ya hii kaka ambayo ni jina la hii method iliyoko ndani. Kwa nimeiita na kutafsiri hii hapa. Kama ingekuwa inatambulika hapa, sasa hakuna haja ya kuweza ningejaribu kuita pasipo kuidefine hii parameter huko ndani kwamba ni kitu gani. Ningeita kwa sababu natakiwa niite kama kawaida. Sawa. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaandika object. Ni basics, ni msingi, lakini hii ni syntax yake. Unaweza ukaiandika na ambavyo unaweza ukaexecute taarifa zake nje. Unaweza pia ukaiunganisha na ukaweza kuprint hizo taarifa zake zote. Kuna njia moja, kwa mfano nikitaka labda kwa mfano ni execute taarifa zote zilizomo humu ndani, ni rahisi tu. Kwa mfano labda nitaka hizi taarifa zote hizi niweze kuziprint, tatumia hii, nitumie mfano, natumia mfano wa hii hapa. Kwa mfano labda nataka zote niziprint, utaratibu utakuwa ni ule ule, naonyesha kama mfano tu uweze kuelewana, kwa sababu hii nayo itatokea. Nitakachokifanya hapa, naweza nikatumia, kuna kitu tunakihitaji, natumia for, waga ni for in, ni loop, ndio? Kwa unatumia for in kwenye array tunatumia for of, ndio? Kwa mfano unasema rate, sawa, unasema all, okay, au zote in, ndio mtu, maana ni zote. Nimetengeneza variable ambayo itakuwa inaweza kama placeholder, alafu nikaichukua ile variable. Kwa hiyo hii nitaitumia katika kuweza kuexecute hizi taarifa za humu ndani. Kwa mfano nikifanya hivyo, huwezi kuelewa, itakuwa document.write. Humu ndani nitakachokifanya Nitaita mtu alafu nitaweka hizi bracket, block body, yani bracket, alafu nitaandika zote, na labda hapa kwa sababu ya zisije zikafuatana, tu execute kwanza uone kitakachotokea. Ngoja niondoe hapa chini. Ita print zote hizi kama list. Save na run. Umeona hizi zote zimekuja zimeungana. Sasa tutengeneze, tuweke ile break line ili ije kuonekana vizuri, si ndio? Ukisave na ukarun utaweza kuona kinachotokea. Na ile function yenyewe imekuwa printed kama kawaida, kama sehemu ya list. Tukiondoa labda kwa mfano tunaweza tuka comment, tu comment afu tuangalie, unaweza ukaziona hizi taarifa hapa. Tukifanya ni kuelekeza tu kwamba namna ambavyo hii inaweza ukaprint taarifa zake zote ndani ya kutokea ndani ya hii object. Kwa hiyo tumeona namna ya kuweza kuandika object, custom object. Tumeona namna ya kuandika object name na properties zake au value zake, lakini tumeona method ndani ya object. Lakini tumeweza kufanya zoezi dogo namna ambavyo tunaweza tukaziprint hizi taarifa zote. Kwa niseme kwa video ya leo inatosha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment niweze kupata maoni yako kwa ajili ya kuboresha. Lakini pia usisahau kubofya notification, kitufe cha notification, inapokuwa na upload video kwa mara ya kwanza, basi unaweza kuiweza kuona video. Asante sana, ni masomo mepesi. Nitakuwa naleta vipande vidogo vidogo hivi kwa sababu ni vipande muhimu. Kujifunza kodi katika vipande vifupi vifupi ni nzuri sana. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tu kwamba endelea kufanya mazoezi, lakini ndugu yangu usisahau kushare video hii, unanisupport na fly, lakini usiache kutoa maoni yako hata kama ni ya kukosoa, kwa sababu mimi nitayachukua kama sehemu ya kujifunza na kuboresha. Na kufanya hivi pia nakuwa najifunza zaidi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya notification kwa ajili ya video zitakazofuata. Niseme asante, asante sana,